Ifahamu historia ya Muhammad Ali ambaye alikuwa ni zaidi ya bondia nchini Marekani. Mwaka 1960, wakati bondia kinda Cassius Marcellus Clay Jr. akishinda medali ya dhahabu katika michezo ya Olimpiki ya Roma, sheria ya ubaguzi wa rangi ilikuwa inatumika katika baadhi ya miji nchini Marekani. Ndoa kati ya wazungu na watu weusi ilikuwa ni kosa kisheria katika baadhi ya majimbo. Kulikuwa na baadhi ya migahawa pamoja na hoteli ambazo Clay hakuweza kuruhusiwa kuingia kutokana na rangi yake. Miaka 48 baadaye, Marekani mweusi alichaguliwa kuweza kuitawala Marekani. Viongozi wa kipekee na mamilioni ya wanawake kwa wanaume ndio walikuwa msingi wa mapambano dhidi ya ubaguzi wa rangi nchini Marekani. Na ushindi wa Barack Obama kwenye urais wa nchi hiyo ndio matunda yaliyosababishwa na mapambano hayo dhidi ya ubaguzi wa rangi. Lakini hata wakati wa mapambano ya ubaguzi wa rangi yakiendelea, Wamarekani bila kujali rangi zao walikubali kusimama nyuma ya mtu mmoja mweusi ambaye alikuja kubadili jina lake na kuwa lenye asili ya Kiafrika pamoja na Uarabuni. Huyu ndiye alikuwa Muhammad Ali, Cassius Marcellus Clay Jr., ambaye anaaminika kuwa alifungua njia kwenye ushindi wa mapambano dhidi ya ubaguzi wa rangi. Mwanzo wa maisha yake ya ngumi ya kulipwa, Clay alisifika kwa bashasha zake na sura yake nzuri kuliko uwezo wake ulingoni. Aliiambia dunia kuwa yeye ni the greatest, yani bora kuliko. Lakini alishindwa kuthibitisha hilo ulingoni wakati akianza ngumi. Kisha ikaja Februari 25 ya mwaka 1964, alifanya moja kati ya tukio la kushangaza zaidi kwenye ulimwengu wa ngumi baada ya kumkalisha Sonny Liston na kuwa bingwa wa dunia wa uzito wa juu. Siku mbili baadaye akaushangaza zaidi ulimwengu kwa kutangaza kujiunga na imani ya dini ya Wamarekani weusi iliyokuwa inahubiri kujitenga. Dini hiyo ambayo ilipewa jina la Taifa la Uislamu, yani Nation of Islam. Hatimaye ilipofika Machi 6 ya mwaka 1964, Cassius Marcellus Clay Jr. alibadilisha jina na kuanza kujiita Muhammad Ali. Jina hilo alipewa na mwalimu wake wa dini aliyefahamika kama Elijah Muhammad. Kutoka mwaka 1964 hadi mwaka 1975 alipoingia kwenye Uislamu halisi. Muhammad Ali alikuwa ni mtu wa imani ya taifa la Uislamu ambaye alizungumza sana mambo ya dini hiyo nchini Marekani. Mafundisho ya dini hiyo ndiyo yalikuwa msingi wa maisha yake na yale yote aliyoyaamini katika miaka hiyo. Muhammad Ali aliweza kupinga vikali kuchanganyikana. Aliwaita wazungu ni mashetani na kuunga mkono wazo la kuwa na taifa la watu weusi. Wamarekani wengi weusi kwa weupe waliingia kwenye bifu na Muhammad Ali, bingwa wa zamani wa tenis ambaye alikuwa Mmarekani mweusi. Arthur Ashe aliwahi kusema, sikuwahi kukubaliana na Elijah Muhammad kwamba wazungu ni mashetani na watu weusi wanahitaji kuja na mpango binafsi wa maendeleo. Huu ulikuwa ni ubaguzi wa rangi wa Wamarekani. Jamaa alikuwa na alama ya kujivunia kuwa mtu mweusi na pia alikuwa na alama ya kupinga unyanyasaji wa watu weusi, na madai yake ya kutaka watu weusi wathaminiwe yalikuwa ni muhimu sana katika zama hizo. Mwandishi mweusi wa kwanza Gil Noble aliwahi kusema, kila mtu alivutiwa na huyu jamaa, yani Muhammad Ali, kwa sababu alikuwa anapambana na Wamarekani kama taifa. Hakukuwa na mtu mwenye jina kubwa kama yeye ambaye alikemea ubaguzi wa rangi vilivyo nchini Marekani. Ubaguzi wa rangi ulikuwepo, lakini mambo hayo hayakuzungumzwa kabisa, na hasa kama ulikuwa unahitaji kufanikiwa kwenye nchi ya Marekani. Ilibidi ukae kimya na kuacha kusema chochote juu ya kile ambacho kilikuwa kikiendelea nchini Marekani. Muhammad Ali aligoma kujiunga na jeshi la Marekani lililokuwa vitani nchini Vietnam. Kisha akaweza kutoa taarifa yake rasmi yenye maneno 14. Kati ya hayo kulikuwa na haya kwamba sina ugomvi na watu wa Vietnam. Kitendo cha Muhammad Ali kugoma kujiunga na jeshi la Marekani kiliweza kumweka matatizoni. Wamarekani wengi waliponda uamuzi wake, lakini baadaye kiongozi wa kupigania haki za kiraia Julian Bond alikuja na kusema pale mtu shujaa na aliyependwa kama Muhammad Ali aliposimama na kusema hapana, siendi, jamii yote iliweza kutikisika. Muhammad Ali alipokataa kuingia vitani, watu wote wakaanza kuizungumzia vita ile. Hadi mitaani watu walisikika wakijadili. Hata wale watu ambao walikuwa hawakuwahi kufikiria vita ile walianza kuangalia kwa jicho la tatu kwa sababu ya Muhammad Ali.
Kelele zikaweza kuwa nyingi zaidi. Vyombo vya dola nchini Marekani vikaamua kupambana naye kwa nguvu kubwa. Muhammad Ali akatuhumiwa na kukutwa na hatia ya kugoma kuingia jeshini na kuhukumiwa miaka 5 jela. Miaka 4 baadaye, Mahakama Kuu ya Marekani ikapindua hukumu hiyo na kumwachia huru Muhammad Ali. Lakini tayari alikuwa ameshaporwa mkanda wake na kuzuiwa kupigana kwa miaka 3 na nusu. Hatimaye mwaka 1974 alisafiri hadi kufika Afrika na kurudisha ubingwa wake wa uzito wa juu kwa kumtwanga George Foreman wa nchini Zaire, ambayo sasa hivi inaitwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kipindi hicho maisha ya dini ya Muhammad Ali yaliendelea kubadilika kwa kiasi kikubwa. Katika miaka 1970 alianza kusoma Qur'ani rasmi kwa nguvu zaidi na kuingia kwenye Uislamu halisi. Akaachana na mafundisho ya ubaguzi wa Elijah Muhammad na kuanza kuamini katika usawa wa watu wote duniani. Akaweza kuibuka kuwa alama ya uvumilivu na uelewa na kusimamia ujumbe wa Martin Luther King Jr. aliyekuwa akisisitiza mapenzi kwa watu wote. Kipindi hiki ndicho kipindi ambacho Muhammad Ali aliweza kufanikiwa kupata kitu ambacho watu wachache sana walikuwa nacho, kwa sababu nyakati hizo ndizo watu walikuwa wakimtizama yeye kama yeye na bila kujali rangi yake. Kitu hiki kiliweza kumfanya aweze kuwa alama. Alitambua kwamba anapendwa sana na watu weusi na akaweza kulipokea hilo, lakini baadaye aliweza kutambua kuwa watu weupe pia walikuwa wanampenda sana, na hilo lilimpa furaha sana katika maisha yake Muhammad Ali. Muhammad Ali aliwatia hamasa mamilioni ya watu kujiamini na kufikia malengo yao, kitu ambacho wasingeweza kukifanya kama si kuangalia maisha yake. Kila alipojiangalia kwenye kioo, alisema kwamba yeye ni mzuri. Alikuja na kauli ya weusi ni uzuri, yani black is beauty, ambayo ilipata umaarufu sana miaka ya baadaye. Alipogoma kujiunga na jeshi la Marekani, alisimamia alichokiamini na kutoa maneno haya: isipokuwa uwe na sababu nzuri ya kuwa vita si sahihi. Muhammad Ali hakupambana kwa ajili ya Wamarekani weusi pekee, aliweza kusimama kwa ajili ya kila mtu na aliweza kupendwa, na ndiyo maana kipindi kilichopita cha nchini Marekani, Obama alikula matunda ya mapambano ya kina Muhammad Ali kuweza kumaliza ubaguzi wa rangi nchini Marekani. Na hiyo ni sababu ya pekee kwa nini Muhammad Ali nchini Marekani ama New York Marekani alikuwa ni zaidi ya bondia, mshikaji ambaye alipendwa na kila mtu mweusi baada ya kusimama katika misimamo yake. Msimamo halisi unaanzishwa na wewe, zeni mimi nafuata. Shukrani sana, na hiyo ni historia fupi kumuhusu Muhammad Ali, bondia ambaye alikuwa ni zaidi ya bondia nchini Marekani. Bye bye. Panapo majaliwa nitakuletea historia nyingine nyingi ambazo ulikuwa uzifahamu. Tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Lakini usisahau kuacha comment kutuambia ni historia ya nani zaidi ungetamani kuifahamu. Bye bye. Panapo majaliwa tutakutana tena. Mimi naitwa Jimmy Godfrey.